Ikiwa tupo katika kumpa pongezi za ushindi wa tuzo tatu Harmonize. Harmonize ameweza kuthibitisha kuna kolabo yake na Nicki Minaj ambayo itaachiwa mwakani 2024. Kama utakumbuka hivi juzi tu Harmonize alikuwa yupo nchini Marekani. Pia tuliona baadhi ya stori zake akiwa ana shoot video na rapa wa Marekani anayefahamika kama Bob Schneider. Ni rapa mkubwa sana kwa nchi ya Marekani. Kwa hii issue ya kuachia kolabo yake na Nicki Minaj ni mara ya pili sasa akiongelea. Ilikuwa ni moja ya interview yake baada ya ushindi wa tuzo katika stesheni za mitambo ya Clouds TV, na hiki ndicho alichoweza kukiongea Harmonize kuhusu kolabo yake na Nicki Minaj. Hebu mtazame hapa na umsikilize. Pia nikukumbushe kwa wewe ambaye bado hujasubscribe na kuomba subscribe ili uwe wa kwanza kuwa karibu na sisi. Huyo hapa Harmonize, hebu mtazame. Yeah.
Na Nicki Minaj.
Of course we did.
Umefanya ngoma na Nicki Minaj.
Of course. It's not just Nicki.
You met her.
I have a song with Nick. I have a song with Bia. I have Nick.
Nick. Nicki Bia.
Nicki Minaj, Bia, Mavado. Who else?
We.
American. Speaking of American, who else? Ukiachana Bob Shmurda, who else? Sasa tukitaja tena hapa inakuwa
Na wote ni link za Bob. Wote ni link za Bobby Shmurda.
Ama nimemfahamu Nick before Bob. Bado kuna watu ambao wamenikutanisha nao nikiwazungumza hapa. Itakuwa
Itakuwa sio.
exclusive.
Yeah.
But unajua mwaka umebakia siku kadhaa tu.
Tutarajie collaboration yako na Nicki Minaj.
Of course we did.
Umefanya ngoma na Nicki Minaj.
Of course. It's not just Nicki.
You met her.
I have a song with Nick. I have a song with Bia.